Yaani wewe ukishasema mimi na Mungu, basi wanasema na fedha basi haziishi kwako tena, tuone kama huji. Jamani, Mungu mzuri, afadhali amekuja mwenyewe. Waimbaji wa Sauti ya Injili wamesema afadhali umekuja mwenyewe. Ni kweli kabisa, afadhali amekuja. Ndio kitu cha ajabu kabisa. Namshukuru Mungu sana kwamba sasa wewe ukifuatana Mungu wa kweli ndio utakuwa tajiri sasa duniani. Shika neno. Hivi unajua hata Mungu alikuwa haruhusiwi kupewa gawio. Jana tulikuwa tunazungumza mambo ya benki. Kumbe hackers wananisubiri hapa kwenda kuchafua. Kwa nini? Kwa sababu mtakatifu alikuwa haruhusiwi kuwa na nini? Na benki. Uruhusiwi kuinvest mahali popote ukapewa dividend wanaita. Lakini sasa kwa kuwa baba kaja, upokee gawio lako sasa hivi sasa. Shika neno. Mnaelewa Mungu anachofanya leo jamani? Yaani Mungu ametutengenezea mazingira ambapo sasa utafuatiliwa na mambo mazuri peke yake. Tofauti na ilivyokuwa kwamba ilikuwa lazima kufuatiliwa na mambo mabaya tu. Na hakuna kitu kama hiki kibaya kwamba sasa yaani jamii ya wale ambao Mungu alisema ndio aliowaumba kwa mfano wake walikuwa wametengenezewa mazingira ya kufanya nini? Ya kuisha. Bila wao wenyewe kujijua.
Mimi naondoka, huna siri wewe.
Ndio naondoka leo. Shika neno. Sina siri kwani na mkataba na wewe mimi. Dunia imeisha, dunia imeisha. Shika neno mkiwa makubwa. Jamani, Mungu ni raha, Mungu ni raha, Mungu ni raha. Kwa sababu kulikuwepo kabisa na mduara kwamba ukizaliwa katika ukoo maskini lazima uishie kwa maskini. Hiyo Mungu amebadilisha, haipo tena. Kulikuwepo pia na mduara kwamba ukishatoka kwenye taifa maskini, kuanzia nyie ni nani? Ni maskini. Yaani hata mkitengeneza kitu kizuri ilikuwa inaonekana sio kizuri, sio nyie. Hata ukiweka brand kwamba this is made in Tanzania, wanasema hapana, haiwezekani. Lakini Mungu amekuja mwenyewe kubadilisha hayo. Shika neno. Unanipata? Tufurahi tusifurahi jamani? Sasa leo nikikufutia uzee inatiki sasa. Leo inatiki nikikufutia uzee kabisa. Nimegundua kumbe ni mduara uliokuwa unazuia msijenge ile madhabahu. Nimeshagundua sasa. Tunafuta hiyo kwa damu ya Mungu. Shika neno, nimefanya makubwa. Ndio maana pia kulikuwepo na maswali kwamba hivi kweli Mungu anaweza katokeza Tanzania kweli? Lakini ndio akatokeza sasa. Shika neno. Hebu simama kwanza tumshukuru Mungu aisee. Nikwambie mduara mwingine, ilikuwa hairuhusiwi kusajili kanisa. Ilikuwa inatakiwa kusajili dini tu na dhehebu. Au basi baa.